Mjomba, nimekuita hapa kukwambia swala hili moja kwamba mimi yule bibia bwana hapa nyumbani nimeshamhamisha.
Umemhamisha? Mbona sikuelewi? Una maana gani?
Kumhamisha kwamba namaanisha nimempa talaka yake.
Nini?
Nimemwacha.
Yaani mjomba umenikosea sana. Katika jambo ambalo ulilolifanya umenikosea, ile umenikosea sana. Sasa mimi niko na faida gani ya kuja hapa? Kama ushakuwa na maamuzi yako. Yaani unaenda kuungana na wale mama zako sijui na dada yako wale wajinga watupu, yani naona kuja kuwa mjinga, unafanya maamuzi ambayo sio kwa sahihi.
Sasa mjomba, mimi naishi vipi pasi na dada, naishi vipi pasi na mama? Mama yangu mwenyewe tu anakaa anaishi pasipokuwa na amani. Mimi nakaa vipi na amani moyoni mwangu?
Wewe si ulishaniita hapa mimi kuja kuzungumza masuala haya? Si uliniita? Leo hii unageuka kwenda kuungana na nani na ndugu zako kule?
Sasa mjomba, mimi nilikuita wewe ndio, sijakataa nilikuita. Nilikuita ili nije kukwambia kwamba uende ukastopishe, lakini baada ya kuchunguza nimegundua kweli mwanamke tasa hazai. Mimi nakaa naye vipi za nyumbani?
Wewe una uhakika gani? Una mtoto sehemu yoyote? Una mtoto wewe?
Mimi ninajiona mimi kabisa nina nguvu zangu mjomba, eh? Kama kazi nafanya. Lakini jifikirie tokea nilipomuoa mpaka leo hii hata dalili ya kutema mate.
Wewe upumbavu, usiniambie upumbavu, huo ni upumbavu. Wewe unajiona una nguvu, una nguvu, una nguvu namna gani? Unakuja unaniambia masuala ya talaka. Sikiza nikwambie. Yaani jambo hili kwa kweli umeniudhi, umeniudhi sana, yani niseme tu ule ukweli. Na kama ningelikuwa najua kwamba unanitia jua je swala hili, yani mimi hapa nisingekuja. Nisingekuja kabisa yani.
Mjomba, mimi nahisi hapo labda tunapishana kauli sehemu moja. Sawa? Mimi nipo strong na nguvu zangu na kazi ndani naifanya. Je, yeye anakosaje kushika ujauzito? Sasa mjomba, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Sawa? Utanisamehe. Mimi bwana nilikuita hapa kukwambia kwa sala, mimi bwana mwanamke nimemwacha. Sijakuita hapa unipe ushauri. Sijakuita hapa unibadilishe maamuzi yangu. Mimi nimekuita hapa kukwambia hivyo tu. Kwa hiyo utanisamehe mjomba wangu.
Ushakuwa. Kama umekuwa wewe endelea na mambo yako. Mimi ilikuwa haina sababu ya kuniita hapa. Si ushakuwa na ushafanya maamuzi yako. Mimi kulikuwa na haja gani ya kuniita hapa? Shirikiana na hao wajinga wenzio. Yaani umefanya kitu cha kupumbavu kabisa. Mimi nilikuwa nakuaminia na kutegemea.
Sasa mjomba, mimi naishi hivi pasipokuwa na amani bwana.
Endelea na mambo yako bwana. Pumbavu kabisa.
Sawa tu bwana, mimi naishi hivi bwana, utajua mwenyewe bwana. Sasa mimi nakaa wenzangu majirani zangu wote watoto nyanya nyanya warudi nyumbani baba baba hawajapokelewa. Mimi tena nikaa hapa nimengea, nimemwacha sasa.